Yes. Wadau wangu hapa nipo Mbagala Chamazi, Mbagala Chamazi kwa Mapemba hapa, Mbagala Chamazi kwa Mapemba. Nimekuja kuonyesha nyumba ya hapa wadau wangu. Hii nyumba inauzwa wadau wangu, nyumba inauzwa milioni 70, nyumba inauzwa milioni 70. Kwenye milioni 70 unamaliziwa mbakia aluminium. Umeme ushalipiwa kila kitu, bado aluminium na milango ya panel kuja milioni 70 na ikiwa aluminium window na milango ya panel. Nyumba inauzwa milioni 70, ipo Mbagala Chamazi kwa Mapemba. Hii nyumba ni mpya kabisa kama inavyoonekana kwenye picha. Nyumba ni mpya. Barabara ya mtaa ni ile pale ile. Pale ndo barabara kubwa ya mtaa ile pale. Napita vidaladala vinaenda, daladala zinapita pale. Tunaweza kwenda Chamazi kwa Mzala. Kwa hiyo nyumba yetu ndio hapa tunayokusudia milioni 70. Hii ndio location yake kama unavyoona kumejengeka vizuri. Hao ndo majirani kama unavyoona amezungukwa na majumba ya uhakika yani. Kwa nyumba ninayokusudia ndio hii. Nyumba yetu ndio hii hapa, tunaangalia nje hapa. Kisha tutaingia ndani kwenda kuangalia mazingira ndani ya fence na mazingira ya ndani ya nyumba, finishing yake kuikagua vizuri ili uweze kuthaminisha kitu upate kitu bora zaidi mdau wangu. Twende nasi kwa muda huu nikupitishe kwenye maeneo yote. Asante. Yes, hapa nipo ndani ya fence sasa. Hapa nipo ndani ya fence, nyumba yetu ndio hii hapa. Kama unavyoona paving zake block ndio hizo, zimenakishiwa vizuri, zimewekwa kiutaalamu wa hali ya juu. Na rangi yetu kama unaona rangi ya kizungu kabisa, haichoshi hiyo rangi, tukitazama kwa risali zima haikuchoshi. Nyumba yetu ndio hii mdau wangu. Kama unavyoona tiles zake unavyoziona tiles mzuri. Imejengwa vizuri, ina gata zimewekwa vizuri. Kama unavyoona mdau wangu, ikague vizuri nyumba hii hapa. Yes. Nyumba iko Mbagala Chamazi kwa Mapemba. Eneo la nyumba ina square mita 400. Square mita 400. Ina dokumenti zake za mauziano ya ofisi ya serikali ya mtaa, mtaa wa Dovya hapa Chamazi. Upimaji shirikishi unaendelea. Bei inauzwa milioni 70. Hii nyumba ina vyumba vitatu. Yes, hii nyumba ina vyumba vitatu. Vyumba vyote ni master bedroom, yani vyumba vyote vina choo ndani. Kila chumba kina choo ndani. Vyumba vyake vitatu, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet. Yani nyumba imetimia na kila kitu kama unavyoona kwa bei poa kabisa milioni 70. Kama unakuwa na mapungufu njoo site hapa, utakutana na wahusika, utakutana na mhusika, mtafanya mazungumzo ili muweze kuuziana. Eneo lake ndio hapo, naweza kuingiza gari tatu aina ya Harrier, Noah, gari yote ndogo ndogo naingia tatu kwenye parking yake ndani hapa, naingiza gari tatu. Nyumba bado mpya kabisa, yani ni mpya. Maji tayari, umeme ushalipiwa, yani bado milango tu na umeme kuingiza TANESCO, basi uweze kuhamia kwenye nyumba. Kama unavyoona nyumba imekamilika kabisa, space yake ndio hiyo. Gari tatu zinaingia eneo lake square mita 400. Dokumenti za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Inauzwa bei poa kabisa milioni 70. Ukiwa na mapungufu fika site. Anaingia ndani ili ni kuonyesha mazingira ya ndani jinsi yalivyo. Yes. Naingia ndani hapa nakutana na jiko. Hii ni open kitchen. Jiko letu ndio hili hapa hili. Jiko kubwa kabisa. Jiko kubwa. Limenakshiwa tiles mzuri kabisa, limenyooka kabisa kama unavyoona. Ukija kununua unaweka makabati mwenyewe, unahitaji mwenyewe, ukitaka ya mninga, ya mkongo, ya kichina, juu yako mwenyewe mdau wangu. Yes, hii ni sitting room. Kama unavyoona sebule ya nyumba ndio hapa. Kama unavyoona sebule kubwa kabisa. Sebule yake mzuri. Kubwa, unaweza kuweka hata seti ya masofa fresh kabisa na eneo bila shida yoyote. Hii ndio sitting room. Hii hapa ndo dining yetu, hii hapa dining room. Dining room kubwa.
Ingia table room fresh kabisa yani hapo kama unavyoona mdau wangu, yani nyumba imetimia. Kwa bei poa milioni 70. Kila mapungufu fika site. Utakutana na mhusika, mtakaa, mtabageni jinsi ya kuuziana mdau wangu, usiogope bei ya mwanzo. Njoo site tu. Yes. Yes, hii ndo master. Hii ndo master kubwa kama unavyoona. Na madirisha mawili, two windows. Dirisha mbili hizi hapo. Chumba kikubwa sana hiki hapa hiki. Chumba kikubwa. Kama unakiona chumba hiki hapa kina mita kama mita 7 hivi. 7 8. Hii ndio choo chetu hiki hapa. Choo chetu hiki hapa cha master bedroom hiki hapa. Pale ndo kinawekwa choo cha kukaa. Choo cha kukaa kinawekwa pale mdau wangu. Check tiles zilivyotulia hizi hapa hizi. Kama unavyoona. Hapo hii ndo master kubwa hii, big master hii. Hii ndo master ya pili hapo. Na dirisha mbili vile vile, master pili na dirisha mbili. Yes. Hiki hapo ndo choo chake hiki. Hiki kimewekwa sink ya kawaida kwa sababu ni cha watoto. Imewekwa sink ya kawaida. Kama unahitaji kubadilisha, tutabadilisha mwenyewe, nataka sink ya kukaa, haina shida. Bado koki koki nini nazo ukilipia unawekewa koki koki za maji zile pale. Kila kitu yani unahamia wewe na nguo zako tu, kila kitu utakuta kiko tayari. Kwa bei poa kabisa milioni 70 unajipatia nyumba hii ilipo Mbagala Chamazi kwa Mapemba hapa mtaa wa Dovya, jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Ndipo nyumba hii ilipo, ipo karibu na barabara, mita 800 tu kutoka barabara kubwa. Na stendi yake ya daladala inapita hapa barazani kabisa, yani sio mbali. Hiki ni chumba cha tatu. Hiki ni chumba cha tatu nacho kina choo vile vile. Ni master vile vile kama unavyoona. Hiki hapa choo, chumba cha tatu kikubwa. Nacho kikubwa sana. Mnaona mdau wangu. Fika site hapa uje ukagua nyumba kwa macho yako. Ujiridhishe zaidi mdau wangu. Nyumba nzuri, yani kwa mtazamo tu, kwa picha jinsi unavyoiona nyumba ni nzuri, iko poa kabisa mdau wangu. Ukifika huwezi kuiacha. Kizuri mje kuongea bei na mwenyewe mkague, anakumalizia vitu vilivyobakia kwa bei hiyo hiyo milioni 70 tu. Yes. Yes, karibu sana mdau wangu. Hii ndio bavuni mwa nyumba, nyumba yetu ndio hiyo. Ipo Mbagala Chamazi hapa kwa Mapemba, jiji la Dar es Salaam. Nipigie simu kwa namba zangu zipo juu tuweze kushauriana, nikulete hapa sehemu ya tukio site hapa uje ukagua hii nyumba. Nyumba ni mzuri, haiko mbali kabisa na barabara. Fika site uje kuikagua nyumba. Milioni 70, nyumba vitatu vya kulala vyote, kila chumba kina choo ndani. Kila kitu bei poa kabisa, milioni 70. Asante sana.